Habari yako, niangalie hapa leo nikufundishe jinsi ya kubana staili nzuri sana ya bibi harusi. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu, tumeweza tena kukutana kwenye darasa lingine. Jamani, nifuatilie hapa nikuelekeze jinsi ya kubana staili nzuri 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 na ni nyepesi sana. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Basi usiache kusubscribe, nikukumbushe, unapo subscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo mengi na mazuri ambayo tunakuwa tunayaachia hapa kila wakati. Kwa hiyo ukisubscribe unakuwa upati shida, tukiachia tu somo wewe linakufikia moja kwa moja. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi utavuta hivi kama ambavyo mwanafunzi wangu anavuta hapa na jeli, utazivutia zote nyuma hapa. Wakati mwanafunzi wangu anavutia hapa nyuma, nipende kukuambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola Msikitini. Na kozi ambazo tunafundisha hapa, tunafundisha makeup, kusuka, kubana, kuosha malemba, kuseti, saluni yote kwa ujumla. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha vizuri mpaka na wewe utajua kabisa. Basi ukishamaliza kuzivuta kwa mbele pale, utakuja kufunga kwa hapa nyuma hivi kama ambavyo mwanafunzi wangu anafunga hapa. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu anafunga? Hakikisha unafunga kwanza, alafu ndo unakuja kupaka jeli. Mara zote huwa naelekeza jinsi ya kufunga hapa. Unafunga kwanza, alafu ndo unakuja kupaka jeli baadaye. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kufunga hapa na mwisho wa siku atapaka jeli, nipende kukuambia hivi, wewe ambaye ni mwanafunzi unapenda kujifunza urembo, lakini unasema jamani, mimi sijui, yani hiyo isikupe shida. Ndio maana tupo sisi walimu. Utapokuja kwetu tutakufundisha vizuri mpaka utajua. Kumbuka huyu naye anayebana hii style alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa hajui kabisa, akawa anawaza kama wewe ambavyo unanisikiliza alafu unawaza, sio naelewa, anawaza jamani, nitaweza kweli? Lakini alipokutana na video yangu fulani akasikiliza, akajipa moyo, akasema kama madam anaelekeza kwa design hii basi nitaweza. Akachukua hatua akaja, na kweli ameweza. Kwa hiyo na wewe sasa chukua hatua, njoo ujifunze, utaweza na uhakika huo kabisa. Basi utabana hivi. Ukishamaliza kubana utapaka jeli yako. Tumetumia jeli ya Movit. Jeli ya Movit ni nzuri sana, na huwa ukibania inakaza hizi nywele zinakaa vizuri sana. Kwa hiyo ukishamaliza kuzipaka jeli utazibodry kidogo. Tumeona pale amebodry kidogo. Then utakuja kuchukua nywele yako. Hii nywele tuliyotumia hapa ni ya Sunshine. Sawa? Kuna selfie, kuna sunshine, ziko nyingi nyingi tu za mawimbi kama hivi. Lakini leo tuliotumia hapa ni ya sunshine. Kwa hiyo utaichambua kidogo kama hivi, alafu ukishaichambua utakuja kufunga hichi kibutu hapa hivi, utakisuka kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anasuka hapa. Alafu utakizungusha hapa kwenye huu mkia hivi. Umeona? Ehe. Ukishamaliza sasa unakuja kuchukua hii nywele yako ya sunshine kama hivi, utaifunga hapa na rubber band hivi. Ona ambavyo mwanafunzi wangu anafanya. Utaipokea rubber band kwa nyuma hapa, then utaikuja kuiwekea hapa hapa, ona. Ehe. Ukishawekea hapa utaipokea hii ya ndani yake hivi. Hapa tayari unakuwa umeweza kuifunga, ona hivi, alafu unarudisha hapa. Alafu sasa wakati unaiweka hapa nyuma, kuna namna kidogo tofauti. Angalia, niangalie vizuri nikuelekeze jinsi ya kuiweka hapa. Utaichambua kidogo, then utaipulizia na spray kama hivi. Kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anapulizia, na wewe basi utaipulizia spray ili iweze ku shine kidogo. Tumeelewana? Ona, wakati unakuja kuifunga hapa, usifunge kwa chini hivi hivi. Ukifunga kwa chini hivi itakukosti.
Wakati unakuja kuirudisha ili uibane, itakataa kukaa vizuri. Kwa hiyo utaibania kwa juu hivi. Umeona hii rubber band? Usiiweke kwa chini, utaiweka kwa juu. Ona, utazishika hizi nywele alafu utaziweka kwa juu kule, then utaanza kufunga kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anafunga hapa. Umeona? Kama hujaelewa utarudi nyuma hapo kidogo, alafu uangalie tofauti ya kuiweka kwa chini na kuiweka kwa juu. Kwa hiyo utaiweka kwa juu kama hivi. Unaona, ukiweka kwa juu, ukija kuishusha hapa inakuwa rahisi kuliko ukiifungia kwa chini. Ukija kuishusha hapa inaning'inia vibaya. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo utafungia kwa juu pale kama ambavyo mwanafunzi wangu ameifungia kwa juu pale. Alafu ukishamaliza utaichambua kwa kiasi fulani kama hivi. Ukishamaliza kuichambua basi utaifunga hapa mwisho. Ukishafunga hapa mwisho utaidumbukiza kwa ndani hii sehemu ulioifunga hapa mwisho, then utaweka chupio. Angalia nikwambie, mwanafunzi wangu anavyoheka hapa hii rubber band kwa chini, wewe na wewe fanya hivi na imani hautaweza. Basi wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani, usijali, hosteli zipo. Na uzuri wa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ukimaliza kusoma kwetu, sisi kama chuo tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tuna fursa nzuri sana, umeelewa? Lakini pia ukimaliza kusoma kwetu ukasema jamani, mimi sitaki kurudi mkoani, una uwezo wa kubaki kwenye hosteli zetu na ukalipia hostel ukawa unaendelea kukaa kwenye hosteli za chuo. Fursa nzuri sana hii. Utafanya hivi kwa upande wa mbele, utachukua hizi ambazo zimebaki, then utakuwa na chupio yako, utazibana hizi nywele nyingine kiasi kidogo, usibane mengi sana hapa. Hizi tunakuja kuziweka kwa upande wa mbele hapa. Umeona ambavyo utaziweka? Ehe. Kwa hiyo ukishazibana na chupio utakuja kuweka hapa. Hapa mbele utaweka kwa design ambayo unapenda iwe na urefu gani. Oh my God, sikia nikwambie. So unaona hapo sehemu tuliomweka hapo, basi wewe unaweza ukaisogeza tena kwa kule, kama unaona kama labda imekuwa fupi, ni wewe tu sasa hapa. Lakini sisi hapo tulivyoweka tumeona imetupendezea sisi. Kwa hiyo unaona unaweza ukaweka hapo hapo au ukazidisha kwa kule chini. Umeona? Ukishamaliza kuiweka hapa utavuta, alafu huu mwisho wake utakuja kuchanganya na hii bingo yako ya nyuma kama hivi. Umeona? Umeona? Hii style ni nzuri sana kwa bibi harusi. Yaani ukimbana bibi harusi hivi anapendeza vibaya mno. Umeona? Ehe. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho. Umeona? Na yeye alikuwa hajui kabisa. Kwa hiyo ndio maana na mimi nakutoa hofu, nikwambie inawezekana kabisa. Umeona? Ndio. Angalia, umeshamaliza hapo, utakuja kumweka hii urembo wetu vizuri hapa. Ni nzuri. Angalia pia, kwa mfano kama hauna hizi pini zake, unaweza ukaweka na chupio kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapa. Angalia, staili hii imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho. Ona alivyofanya. Huyu ni mwanafunzi mwenzio, amefanya kitu kizuri sana. Umeona? Yaani ni kitu kizuri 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 mpaka kizuri tena. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi nikutoe hofu, unaweza. Tumeelewana? Basi mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola. Wewe ambaye ni bosi unasema na mimi nataka mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe chukua namba yetu hapo, tupigie, tutakuconnect na mdada popote ambapo upo, kama ni hapa Dar es Salaam, mkoani, popote ambapo upo tutakuconnect naye. Basi huo ndio muonekano wa mwisho. Kazi imefanywa na mwanafunzi, kazi ni safi. Bye bye, nikutakie tena wakati mwema.
Na bibi harusi wetu unaweza ukaona jinsi gani ambavyo amependeza. Bye bye.